Chemchemu hapa. So endelea kuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka
Hatujakuwa ubaya ubwela.
Sisi kama hao wamepita wengi, unamjua Chama, bado sio Chama. Kipe chote hapa. Kipe chote. Nyinyi hamuna timu.
Yule mtu anaitwa Lionel, maanake ana umesi ndani. Cristiano ana Cristiano Ronaldo ndani. Mwisho nammalizia jina lake ni La Pulga Kiroboto, lazima apenye. Na ndio maana yeye mwenyewe kasema kabisa, mimi nawafunga. Yule ni La Pulga Kiroboto. Kwa hiyo ana vitu vingapi? Ana vitu viwili vya wachezaji wakubwa wa dunia hii.
Yanga lakini wa moto Clatous Chota Chama ukijipindua tu.
Hamna kitu. Wana matokeo ya kwa mganga. Kila mmoja anasema goli tatu. Mnazipata wapi goli tatu?
Na nyinyi mnasema tatu.
Hatujaongea. Simba tuongei maneno kama hayo.
Wengine wanasema tatu.
Hapana, hakuna. Simba hana matokeo ya mganga. Simba matokeo yako uwanjani.
Nyinyi mechi goli ngapi mnashinda?
Na kwa nini wanaruka geti? Hii TFF lazima itazame hilo jambo. Kwa nini hao waruke geti? Wanyang'anywe pointi tatu kwa kuruka geti, wapite kwenye mlango kama sio wanga hao. Kwa nini wanashindwa kupita kwenye mlango?
So wamepita lakini wameingia uwanjani.
Hakuna. Wakipita pale mlangoni, wapite pale mlangoni. Huku kwenye geti wanaruka kwa nini? Kwa nini wanaruka ukuta?
Kwa nini mnaenda kupuliza vitu vinazidi
Nani anapuliza? Hakuna aliyepuliza. Wenyewe wapite kwenye mlango.
mpaka Waarabu nao wamelalamika.
Wapite kwenye mlango vizuri. Ile ndio inaitwa kwa Mkapa atoki na ubaya ubwela.
Kwa hiyo ukipita vizuri kwenye mlango lazima ukutane nacho.
Ule ubaya ubwela.
Ah, ubaya bwela kumbe na nyinyi.
Hata Mzalamu akisema ubaya ubwela, sisi kubwela kwetu Wangoni manake kubwela manake kuja. Manake Kibantu anasema ubaya ubwela ndio ubwela kweli.
Kwa hiyo nataka wajichanganye wapite pale getini tu.
Wapite tu pale. Kwa nini nini? We angalia Madrid wanapocheza El Clasico ile na Barcelona, si wanapita mlangoni? Kwa nini TFF wasichukue hatua?
Kule hakuna imani zetu za ajabu ajabu.
Hapana, TFF wachukue hatua. Wale wapite mlangoni, wanarukaje kwenye ukuta? Kwa nini wanaruka kwenye ukuta? Watu wanakuwa wahuni bwana. Hii ni aina ya uhuni bwana. Wapite pale tuwaonyeshe. Kwa hiyo sisi bwana hatuna maneno mengi. Kama nilivyokuambia hapo awali, Simba ni Simba kweli. Simba Simba kweli.
Simba imebadilika. Simba ya Ateba, Debora Fernandez Mavambo.
Debra.
Kule juu kuna ya
Sasa nakupa jina la yule mtu, yule mtu sio Debora kama watu wanavyomwita. Yule anaitwa Debra Fernande Mavambo.
Debra. French hiyo.
Debra. Kwa sababu katika lugha ya Kifaransa Pascali anaitwa Paco. Unaona? Jan ni Johnny. Sasa watu wanaona oh, Debora, Debora. Yule hawezi kuwa Debora bwana. Yule ni Debra. Kwa hiyo watu lazima wafahamu yule bwana anaitwa Debra Fernande Mavambo. Hata yeye akisikia ninavyotamka atafurahi.
Shabalala hashikiki.
Yule mtoto hakuna namba tatu.
Nauma anasubiri.
Hakuna namba tatu Tanzania kama ile pale. Kwanza na nidhamu.
Kuna mtu anakaa mbao, tena mbao ndefu
Nauma naye wa moto.
kwa Shabalala.
Yaani tuna wawili wawili sasa hivi.
Kikosi kipana.
Na ndio maana sasa tumeongeza Elimu Panzu. Mutu ya Kongo.
Joshua Mutale wanasema anakimbia kimbia tu ndo maana kaletwa Mpanzu.
Hapana, Mutale ni mtu anaujua mpira. Sema anakamiwa. Joshua Mbundo Mutale. Sisi kwa kwetu ule Mutali manake ni mrefu, lakini yule ni mfupi sasa. Unaona? Kwa hiyo Mutali kwetu sisi ni mrefu, lakini yule ni Joshua Mbundo Mutale ni mfupi mno, lakini yule wanampania. Yule mtu wanampania. Hata ukiniambia yule Steven Mukwala naye ni mzuri. Hakuna pasi nzuri imemfikia Steven Mukwala. Sasa utaniambiaje kwamba oh, Steven Mukwala sijui imekuwa Steven Mukwala sio mchezaji mzuri? Hapana. Hao tukiwaacha Yanga wanawabeba.
Kama walivyomchukua Chama.
Acha Chama, kuna Baleke.
Sasa hivi wanaongea na Fredwa. Fredi funga funga.
Mwamba kweli kweli
Anakimbia kama ana majipu, anakimbia kama ana majipu, wamemchukua.
analijua goli, analijua goli. Fred funga funga alipindua akapindua, anasema
Salim Garagaza yule beki yule. Kampindua kweli. Lakini sisi sasa hivi tunatafuta spidi. Momentum ya speed ndio tunaitaka sisi.
Stephane Aziz Ki Pacome Zouzoua,
Hamna kitu, hamna kitu. Itakuwa hata mablichi wapake wanavyojua.
ile bleach ile imekolea
Haya saidi lolote baba.
siku hiyo, anasema
Baba, mpira unawekwa chini, sio blichi. Blichi haicheze baba.
ubaya, wanasema unatokaje?
Ubwela. Si wanasema kwani wewe uogopi? Sasa mimi niogope nini?
Uogopa nani? Baleke?
Nani mimi muogope? Baleke.
Dube mwanamfalme
Hawa.
Wa.
Yule mfanyakazi wa Muhimbili.
Ana goli ngapi?
Miguu imeoza ile. Yule baba ni mfanyakazi wa Muhimbili.
Ana goli ngapi?
fanya kazi
Wa Muhimbili.
Wa Muhimbili.
Sinesi Muhimbili.
Muda mfupi wodini
lakini tangia ametoka kule
Wapi wewe
atafika tu kule.
kule alipokuwa
gari ya mkaa?
Sasa hajakutana na Kevin Kijili.
wanambemenda,
Ile gari ya mkaa.
Gari ya mkaa ile itakutana na Kevin Kijili.
Jipu shamba tripu gari.
wanasema kwa wao anakula vizuri, anakula anapata zile basic need,
Kala wapi yule baba madeni? Baba yangu ni madeni matupu baba. Baba, watu wanakimbia pale sasa hivi. Sasa hivi ukisema unataka kwenda Simba au Yanga, babako mzazi anaweza akakulani uende Simba. Ukikataa kwenda Simba unalaniwa, unakuwa kichaa. Umeua maisha ya familia nzima baba. Wakongo wenyewe, kila Mkongo anaitaka Simba. Kila huyu anaitaka Simba. Oh, mara nasikia mtu mwingine anaitwa nani yule? Yuko mtu wala anaitaka Simba tena. Yeye mwenyewe kwa moyo wake baba.
Nani? Huyu nani?
Filipe Kinzumbi.
Kinzumbi wa Felipe Kinzumbi.
Papa Filipe Kinzumbi.
Amewakataa waganga huko, anataka
lakini Kinzumbi tayari yuko Moroko sasa hivi.
Tayari, lakini moyo wake uko Simba Sports Club baba.
kama ilivyokuwa Mpanzu tu. Mpanzu kwani si walimpeleka nje?
Kama yuko Mpanzu. Wamempeleka nje kwa maneno yao ya lopolopo, huku Simba hawezi kukaa. Dhuluma iko mahali pamoja tu. Wakongomani hawataki kudhulumiwa. Kama unawanyang'anya pesa yao, watawachawishi wakongomani wote wazuri wasije kwenu.
Lakini ukiangalia Dar es Salaam Young Africans na Kongomani, kuna Baleke, kuna
Amebaki Baleke alikuwa anakosa mahali pa kwenda baba.
Isaka Boka,
Baba Baleke anakosa mahali pa kwenda.
Baleke alikuwa na timu gani? Wamemtoa timu gani?
Boka ameshazeeka yule, ni mzee mwenzetu yule. Kipala sasa hivi kile umekiona baba.
yule ngoma linapokimbia anatembea yani.
Hakuna kitu baba. Baba anakimbia amekuwa pijoti. Kwa hivyo
Amuone anapotembea mpaka nywele zimedondoka.
baba hamna kitu yule baba. Yule bora wangemwacha Joyce Lomalisa.
Mutambala.
Wangemwacha Mutambala.
Max pia Nzengeli yupo pale Mkongomani
Sisi tumeleta ile mtu inakuja pale. Ile mtu ya Kongo, bana Kolomboka na Biso. Bana Kolomboka na Biso, ile ndio mtoto ya Kongo yenyewe.
na Biso.
Juu ile inapiga ile patlalo digazie mtu ya kilo. Juu inapiga pasi za maana, juu inajua mpira, ina dribble, inafanya kila kitu ile katika mguu yake.
Lakini kuna mtu anaonekana bado ni dhaifu sana kwenye kikosi chenu. Fabrice Luamba Mwamba Ngoma amechemka.
Hapana, Fabrice ni mzoefu. Ukiona mipira mikubwa tunamwita Fabrice Ngoma Luamba. Kwanza tunafungwa tano, yeye anasikitika. Kwa sababu tano yale maduka ndio yamesababisha yale matatizo. Kulikuwa na maduka pale kwetu,
Simba tumecheza nusu.
maduka ya ujamaa na kujitegemea, sanduku la barua 43 Ikwiriri,
Sanduku la barua,
43 Ikwiriri, yale lazima yakae pembeni, yatupishe maduka.
we huogopi?
Hapana, mimi sio. Waje wewe sikiliza. Mimi kama tunasema kabisa tuna bilioni zetu za pesa, tuamke usiku tuambie Yanga twendeni tukacheze bila mganga, hawaendi. Nakwambia amka usiku siku moja tuambie Simba haya amkeni, Yanga amkeni, twendeni uwanjani, hawaji.
Wao wanakwambia wako tayari kupiga mechi hata saa 7 mchana.
Wapi baba? Wapi baba? Wapi baba?